Mheshimiwa Ruto, umeshafelisha wananchi. Wananchi umeshawafelisha pakubwa sana. Na ground imesha kukataa, inasema ni one term. Upende usipende, 2027 wewe unaenda nyumbani. Angalia mtu kama Badi vile anaongea. Badi anaongea kama mtu hajielewi. Juu hii government imemchanganya hata ya akili. Na saa hii ground ni one term. Angalia mtu kama Oscar Sudi, wamesha kufelisha. Angalia Farouk, wamesha kufelisha. Angalia Kindiki, amesha kufelisha. Hata akisema anagawa pesa za empowerment, amesha kufelisha hizo hapo. Hakuna hata saa hii unasema ati unatoa pesa, ukitoa hizi pesa zako ati zifikie mwananchi, hazifikii mwananchi. Kuna mabroko huko ndani wanakula hizo pesa kukula. Hakuna pesa inafikia mwananchi, bila tu ni harufu ya pesa ndio inawafikia. Wakisema wanatembea kila mkutano wakigawa pesa, hiyo ni uongo, hazifikii mwananchi. Na wananchi hapo wameamua ni one term, Mr. Ruto. Hakuna vile utaenda term mbili na wananchi wanazidi kuteseka hivi. Wameamua wewe ni term moja peke yake. Na Ruto, acha nikuambie kitu moja. Ulifelisha wananchi kuahidi vitu yenye hakuna. Saa hii uliwaahidi hewa na wanaendelea kupata tu hewa yenye uliwaahidi, vitu yenye hakuna. Ndio wananchi wanakasirika, wanasema one term juu hawaoni matunda yako. Matunda yako yote inakuliwa na wenye wako karibu na wewe. Matunda yako yote inakusanywa wenye wako karibu na wewe wanaenda nayo. Hakuna kenye mwananchi anafaidika nayo. Rais Ruto, ndio maana wananchi wanakasirika, kila mtu anasema ni one term. Kwa wale wachache wenye wako karibu na wewe ndio unasikia 10 wanasema two term. Hakuna penye utaenda term mbili. Wanakudanganya kabisa wenye wako karibu na wewe. Na wewe ndio rais unaenda term moja peke yake. Kila mtu atageuka hapa penye unaenda hapa mbeleni. We ngoja, weka tu macho. Watu wote wakienda kupiga kura watakupiga kura kukutoa. Hakuna mtu mwenye atapiga kura kwenda kukurudisha hapo. Wingi wa watu watakupiga kura kwenda kukutoa hapo.